Bwana Shomari, ndugu yangu, Jumamosi tuna mchezo muhimu sana kwetu sisi. Kwanza ukizingatia ni vijana wadogo, hatujawahi kufikia level kama hiyo. Ni mechi muhimu kwa klabu yetu na hata sisi wenyewe wachezaji na mashabiki pia wa Tanzania, wapenzi wa mpira, mashabiki wa Yanga, umeona kuona kwamba tunaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Sasa unauzungumziaje huo mchezo wa namna gani na uhitaji wako dhidi ya mashabiki kujitokeza? Utafeel kitu gani endapo mashabiki watajitokeza kwa wingi siku hiyo kuja kuisupport timu yao?
Kwanza ni utakuwa mchezo mzuri kwa sababu Yanga muda mrefu haya mashindano kwa hajacheza, pia hajapita kwenda kwenye makundi muda sana. Kwa hiyo kwetu sisi kama wachezaji ni mchezo mmoja muhimu sana kwetu, haswa sisi vijana tunaweka historia yetu katika maisha yetu ya mpira wa miguu.
Sasa.
Sisi kama wachezaji tunachoomba tu mashabiki kujitokeza kwa wingi kwa sababu sapoti yao ni muhimu kwetu. Sababu ukifika uwanjani pale ukikuta kuna sapoti kubwa, hata mchezaji una kitu fulani kile unaweza ukajitolea 100% kwa kuwapa furaha mashabiki wa Yanga, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiria muda mrefu.
Sasa.
Na mimi naamini mashabiki wa Yanga hawawezi kutuangusha, nadhani watajitokeza kwa wingi kuja kuisapoti timu yao ili kusudi wote wachezaji, mashabiki, watu wote wanaopenda mpira miguu Tanzania tuwape furaha sisi kama wachezaji.
Muda mrefu.
Yeah.
Unauzungumziaje huu mchezo kwa sababu ni mchezo ambao ukizingatia binafsi tunaamini sisi tuna uhitaji zaidi ya kufuzu hiyo hatua, ukizingatia ni muda hatuja timu yetu, klabu yetu haijafika katika hatua hiyo muda mrefu.
Kweli kweli.
Sasa unauzungumziaje ugumu wa huu mchezo kulinganisha na wapinzani ambao tunaenda kukutana nao, the way jinsi ambavyo tunawatazama, tunavyowajua, unauzungumziaje mchezo utakuwa namna gani?
Kwanza mchezo utakuwa mgumu kwa sababu na wao wanakuja kutafuta matokeo na pia nao ni timu nzuri, lakini na imani kwetu sisi ni mchezo mzuri zaidi kwa sababu kwanza tupo nyumbani, afu pia tuna uhitaji wa kuendelea mbele katika mashindano.
Mashindano.
Kwa hiyo ni utakuwa mchezo mzuri sana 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 sana. Yaani sio ndani tu ya uwanja kwa wachezaji, nadhani hadi kwa mashabiki utakuwa mchezo mzuri kwa sababu watajitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yao.
Sasa upi wito wako kwa mashabiki ambao wapo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Wito wangu kwa mashabiki wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi, vaa jezi yako, chukua bendera yako, uje ujaze uwanja wa Taifa, iwe jua iwe mvua, hawatoki.
Watapigwa kama ngoma.
Haya. Bwana Nkane, we kama kijana mdogo, nadhani ni msimu wako wa kwanza huu Yanga.
Naam.
Kwanza unajisikiaje kucheza haya mashindano kama kijana mdogo?
Kwanza kabisa nashukuru na yani mara nyingi sana huwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa. Ukizingatia ni mashindano yangu makubwa kuwahi kucheza na ni mashindano ambayo yalikuwa ni ya ndoto kwangu kwa sababu ni mashindano ambayo miaka kadhaa nyuma nilikuwa nikikaa naangalia. Umeona, kwa hiyo leo hii kuja kufika hatua ya kucheza mashindano na kuona nafika katika stage kama hii muhimu ya kufuzu kwenda hatua za makundi, kwa kweli ninayo furaha na naamini ni mashindano ambayo yatakuwa bora kwangu msimu huu ukizingatia tuna uhitaji, sio mimi peke yangu, ukizingatia kikosi chetu kina vijana wengi ambao wote wanahitaji kufika hatua fulani. Kwa hiyo binafsi naamini nimejipanga vyema kuhakikisha naenda kufanya vizuri katika mchezo huo.
Je, wewe kama kijana mdogo unawaahidi nini mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, pia mashabiki wa Yanga kwenye mchezo huu ukipata nafasi?
Kikubwa kwanza nachoomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa sababu hamasa yao na support yao ya kuja uwanjani inatuongezea morali mzuri sisi kama wachezaji. Tunapokuwa uwanjani, unapofeel ukiangalia juu ukiona mashabiki, unajua kabisa kuna watu ambao wamekuja kutunga mkono, kwa hiyo wenyewe wanahitaji furaha. So sisi kama wachezaji na mimi binafsi tumejiandaa vyema kwa dakika zote 90 ambazo tutapambana siku hiyo kuhakikisha kwamba tunaenda kufuzu ili kuendelea na hatua nyingine.
Wewe kama wewe sasa ukipata nafasi ya kucheza, yani sasa Nabi kashasema na Cedric washakaa washakubaliana, bwana Nkane utaanza mechi, unawaahidi nini Watanzania na wapenzi wa Yanga?
Kikubwa mimi binafsi ni mchezaji, nimeajiriwa ili kuja kufanya kazi, kwa hiyo naamini nitaingia na nitaenda kufanya kazi vile kadri ya walimu wangu wanavyotarajia na vile kutokana na juhudi zangu na mazoezi jinsi nilivyojiandaa na mechi, naamini nitafanya kitu bora zaidi.
Je, mashabiki unawaambia nini siku ya Jumamosi?
Kikubwa mashabiki wajitokeze kwa kujiamini, wavae jezi zao vizuri, wapendeze. Kikubwa mashabiki Tunaomba wajitokeze kwa wingi, uvae jezi yako mwananchi, uzi mkali wa msimu huu upendeze, uhakikishe unakuja zako uwanjani kutusupport sisi kama wachezaji. Tunaamini siku hiyo itakuwa ni siku ya wananchi na siku ya kufurahi. Kibwana Shomari ni fullback namba 2 ambaye unamudu kucheza kulia na kushoto, uko kwenye kiwango bora na hakuna mtu ambaye anaweza akabisha juu ya upambanaji wako unapokuwa uwanjani. Ipi siri ya upambanaji wako ukizingatia ni una mwili mdogo, lakini mara nyingi sana kwenye battle dhidi ya watu wenye miili mikubwa huwa una win? Ipi siri?
Kwanza ni jitihada zako binafsi, mchezaji lazima uwe na jitihada zako binafsi, pia kufuata maelekezo ya walimu na kushirikiana na wachezaji wenzako uwanjani.
Sawa sawa.
Alafu pia mpira ni mchezo wa tekniki. Kwa hiyo haijalishi kama mimi nina mwili mdogo basi leo siwezi kumkaba Mayele.
Sawa sawa.
Hapa inatokea unaweza ukamuwini Mayele.
Sawa sawa.
Alafu pia inaweza ikatokea na yeye akakuwini. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa tekniki, naamini jitihada zako binafsi na kumsikiliza mwalimu.
Sawa sawa.
Sawa. Na wewe pia, wewe ni kijana mdogo, una umbo dogo, isitoshe na namba unaocheza unakutana na mabeki wagumu, wazito, lakini bado haijalishi ugumu wao na uzito wao na urefu wao unawawini. Je, ni kipi kinafanya uwini watu wakubwa kukuzidi?
Kwanza kabisa nadhani ni ile jitihada binafsi ya kujua kwanza kusoma mazingira naenda kukutana na mpinzani gani, lakini pia napokuwa uwanja wa mazoezi mara nyingi huwa natumia kujifunza zaidi. Kwa hiyo vile vitu ambavyo najifunza mazoezini, kwa sababu uzuri hata hapa kwetu tuna mabeki ambao wenye miili hiyo wakina Bakari na kwa hiyo huwa natumia wale ni sehemu ya mazoezi kwenda kukutana na hao ambao naenda kukutana nao.
Mikubwa kujifunza.
Kwa hiyo lakini pia naamini ni kutokana na maelekezo ya mwalimu wangu, makocha wangu, benchi langu la ufundi kwa ujumla, zidi ya mbinu ambazo wananipa kwamba jiamini, ufanye hiki, fanya hiki, uongeze ulichokuwa nacho. Naamini hiko ndo kinapelekea kufanya kitu ambacho kipo bora zaidi.
Wao sote kwa pamoja tunasema iwe jua iwe mvua hawatoki.
Iwe mvua hawatoki, watapigwa kama ngoma siku hiyo.